Mtazamaji wa Nguruka TV, asante sana kwa kutuchagua. Nipo katika eneo la Meserani hapa Snake Park na nimekuja kuonyesha hapa huduma ambazo zinatolewa, ikiwa wengi wanakwenda kujitokeza kuja kufuatilia maeneo ya hapa na kujionea nyoka wa aina mbalimbali, bila kusahau mifugo na wanyama ikiwemo ngamia kama unavyo hapa nyuma yangu. Naitwa Msagati Julius na hii ni Nguruka TV. Karibu sana. Mtazamaji, nataka ujasiri. Hii nataka moyo sana. Haya, hii ni moja kati ya aina ya nyoka ambao tuliambiwa kwamba wao hawana madhara na wanaweza ukamshika, ni rafiki wa binadamu. Ni kwamba hana sumu au hang'ati?
Hana sumu na hang'ati, amezoeshwa kushikwa.
Chakula chake?
Panya wadogo wadogo na inabidi anyonge kwa sababu hana sumu.
Okay. Tuanzie hapo kwanza. Kwa nini nyoka ikiwa kuna vivutio vya aina nyingi mngeweza kuinvest?
Kwanza nyoka ni kiumbe ambacho watu wengi wanaogopa, wanakiogopa, na pia sisi tumeona ni vizuri zaidi tukaanzisha kituo hiki kama njia moja ya kutoa elimu kwa watu kuwafahamu nyoka ni nani na kwa nini wapo kwenye mazingira yetu. Na maana watu wengi wanaamini kwamba nyoka ni adui, nyoka ukimuona mkanyage kichwa, muue. Sisi hatuko hivyo. Tunachukulia kwamba nyoka kama viumbe wengine wana faida kuwepo kwenye mazingira ya asili.
Okay.
Na tunatoa elimu kwa watu wanaotutembelea waweze kuwapenda nyoka na wanyama wengine tulionao.
Unadhani kwa muda wote uliokuwa karibu na nyoka, kwa uzoefu wako, bado nyoka ni rafiki? Kwa vile hofu ya jinsi tuliokuwa nao sisi kama Waafrika.
Inategemea unamchukuliaje. Ukimtreat kama adui naye atakuwa ni adui. Ukimtreat kama rafiki atakuwa rafiki. Lakini kama unavyojua nyoka wako ni viumbe hatari baadhi yao. Kwa wale ambao ni hatari lazima uchukue tahadhari, lakini kwa wale ambao si hatari sana pia unaweza ukamzoesha akawa rafiki. Kama unaweza ukafuga mbwa, kwa nini usifuge nyoka pia kama peti?
Inawezekana kumbe ukafuga nyoka. Hebu jaribu hiyo nyumbani kwako. Tungependa basi kuweza kufahamu kwamba ni challenge zipi ambazo zinakuwa zinawakumba nyinyi.
Challenge ni nyingi naweza nikasema, au ni kidogo, lakini zinakuwa tofauti kidogo na biashara zingine. Sisi hapa challenge kubwa kwanza, swali la kwanza mtu anakuambia kwa nini ufuge nyoka wakati nyoka ni kiumbe hatari? Wewe umeamua kumfuga na umemfanyaje mpaka akawa rafiki? Challenge kubwa hapo inakuja kwamba watu wanapoona nyoka kwenye mazingira yao yanayotuzunguka, tuseme majirani zetu, wanahisi kwamba wale nyoka wametoroka kutoka kwetu kwenda kwenye maeneo yao. Hawaamini kabisa kwamba wale ni nyoka wengine wametoka porini wakaja mazingira yao, au mazingira yao yamewa-attract nyoka kuja nyumbani kwao, lakini wanaamini kwamba labda ni nyoka wetu wametoroka. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwa-convince watu kwamba nyoka mnaowaona kwenye mazingira yenu haya ambayo yanatuzunguka sisi sio wale ambao sisi tunawafuga, hawajatoroka kutoka kwetu. Lakini kingine pia ni kumuelimisha mtu mpaka akuelewe kwamba kuna nyoka ambao sio hatari. Nyoka ana faida kuwepo kwenye mazingira. Hiyo pia ni moja ya vitu vigumu sana kumuelewesha mtu ambaye amezoea na amekuzwa hivyo kuambiwa kwamba nyoka ni hatari.
In case ikatokea labda mteja amekuja kuja kutembelea katika kituo chenu, alafu ikatokea bahati mbaya mtu akaumwa na nyoka, mnachukuaga hatua zipi za awali nyinyi?
Kitu cha kwanza sisi kabla hatukufikiria kuanzisha hii biashara tuliliwaza hilo, na kwamba nyoka tumewahifadhi katika mazingira ambayo hawezi kutoka, wale nyoka hatari hawezi kutoka na akakutana na wateja wetu. Na kwa wale ambao sio hatari, kuna baadhi tumewazoesha kuwafundisha, na mtu anayetutembelea akaweza akapata nafasi ya kumgusa, kumshika, kupiga naye picha, lakini sio wote. Kuna wale hatari ambao wamefungiwa vizuri na hawezi kutoka. Lakini ikatokea kwamba mmoja wa wafanyakazi wetu wakati anawahudumia akawa amepata ajali kwamba ameng'atwa, ametemewa.
Sisi tahadhari tulionao ni kwamba tuna kituo cha afya hapa hapa ndani ya Snake Park ambacho tunatoa huduma ya mtu aliyeng'atwa na nyoka. Kituo kama hiki nafikiri ni cha pekee Tanzania, kinachodili na wagonjwa waliong'atwa na nyoka tu. Kwa hiyo sisi tumechukua tahadhari hiyo, ikitokea mtu ambaye anafanya kazi kuwahudumia nyoka akawa ameng'atwa, au wakati sisi tunakwenda porini kukamata au nyoka ikatokea umepata ajali ya kung'atwa, kutemewa, unaweza ukapewa huduma ya kwanza na ukatibiwa hapa hapa kituoni kwetu.
Kwa swali la uchokozi kwako kaka Jamali, hivi katika kutumika kwako kwa muda wote ukiwa hapa kwenye eneo la Snake Park, ni tukio lipi ambalo liliwahi kutokea wewe hutakuja kulisahau? Yaani lolote le kwa namna yote ile ambayo sema kabisa hili sitalisahau kutokea katika mazingira hapa?
Kunitokea mimi au kutokea katika mazingira.
Yes.
Miaka kama 4-5 iliyopita kuna kijana mmoja alikuja ameng'atwa na nyoka ambaye yeye kama yeye alituambia hamjui ni aina gani, lakini alimuona kwa rangi, kwa ukubwa. Kwa maelezo yake hayangetosheleza kufahamu sana kwamba ni nyoka gani. Lakini mara nyingi mgonjwa akija kwetu, kwa sababu ile dawa tunazowapa ni aina moja kwa nyoka karibu wote isipokuwa wachache. Baada ya kuanza kumpa ile dozi ambayo huwa tunatumia kwa mgonjwa wa kawaida, ikawa kwamba hajapata nafuu. Yule mgonjwa alitumia dozi ya juu sana ambayo ni karibu mara 9 tunawapa wagonjwa waliong'atwa na nyoka wengine wengine. Kwa hiyo tukakuja kugundua kwamba ule nyoka alikuwa ni Black Mamba. Black Mamba au kwa Kiswahili tunamuita koboko mweusi. Ni nyoka mwenye sumu kali kuliko nyoka wote Afrika. Ni nyoka mmoja kati ya nyoka wakorofi sana duniani. Sasa tukio ni kwamba, tukio nalo likumbuka ni hali aliyokuwa nayo wakati anatibiwa. Yaani alikuwa na hali ambazo zinabadilika badilika muda hadi muda. Na alikuwa katika critical time, alikuwa katika wakati mgumu.
Anabadilika
Yani tuseme zile dalili, symptoms zile zilikuwa zinabadilika. Kwa kawaida mgonjwa wa nyoka ukishaanza kumpa ile chupa ya kwanza ya antivenom, mara nyingi hali inaanza kuwa kurudi kawaida. Lakini yeye chupa ya kwanza haikusaidia, bado hali ikawa mbaya, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya saba kidogo akaanza kupumua vizuri. Na baadhi ya hizi sumu zinasababisha mgonjwa anashindwa kuhema, mishipa ya fahamu inakuwa ganzi, na maana anapoteza fahamu na nini. Kwa hiyo ile chupa ya saba akaanza kuwa kidogo akastabilize, lakini jumla alitumia chupa 9. Na ilibidi madaktari wafanye kazi usiku na mchana kama siku 3 hivi, yani kumweka katika hali, yani kuokoa maisha yake. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambalo sitalisahau na hatujawahi kupata mtu ambaye yuko serious kama hivyo kwa kung'atwa na nyoka.
Okay.
Lile tukio tuliweza kumtibu na alipona na aliondoka. Lakini lilitufundisha au lilitupa somo kwamba viumbe tunaofanya nao tunawapenda sana, lakini inabidi tuwe nao makini sana, kwa sababu ni viumbe ambavyo kukuondoa duniani ni dakika moja. Lakini ilitupa somo kwamba wakati unawalisha, wakati unaenda kuwashika porini, wakati unawahudumia, lazima uwe makini sana, kwa sababu ni hatari kuliko vile unavyosoma kwenye kitabu au vile ulivyofundishwa.
Eti inasemekana nyoka kikung'ata hutakiwi kukimbia katika kutafuta huduma ya kwanza. Sijaelewa kwa nini, lakini wanasema kwamba hutakiwi kukimbia ni ile kuongeza pressure. Ni kwa nini hivi?
Kwa sababu unapokimbia unasababisha blood pressure, mzunguko wa damu kuwa kasi, kwa maana kwamba sumu itatembea kwa kasi na sumu italeta madhara kwa haraka kuliko ukibaki ukiwa umesimama bila kufanya movement yoyote.
Okay.
Baada ya kufanya hivyo, unatakiwa ufunge pressure bandage. Kwa mfano uko porini, huna bandage, huna nini, uko wewe kama wewe, umeng'atwa na nyoka, uko peke yako, nini cha kufanya? Watu wengi wanafanya kitu, lakini mara nyingi wanafanya vitu ambavyo si sahihi, na vile wanavyovifanya saa zingine vinapelekea yeye kufa haraka au kupata madhara zaidi. Kwa mfano, mgonjwa umeng'atwa na nyoka, unakimbia, ina maana sumu inatembea haraka. Kingine wanachokifanya watu, anakata ile sehemu aliyong'atwa. Wengi wanaamini ukikata Unapunguza kiwango cha sumu nyoka alichokuwekea. Lakini kitaalamu wanasema nyoka anaweza akakung'ata, ile sumu ikawa haijengea kwenye mishipa ya damu, lakini ulivyojikata ukakata mishipa ya damu ukasababisha ile sumu kwenda moja kwa moja kwa haraka. Kunyonya sumu hairuhusiwi pia, kwa sababu hata vidonda au sehemu iliyokatwa mdomoni kwako ambao hata wewe mwenyewe hujui ina uwezo wa kupeleka ile sumu kwenye mzunguko. Kingine wanachokifanya watu ni kufunga juu ya kidonda. Umeng'atwa mguuni, anafunga juu ya mguu. Ile inaweza ikawa nzuri kama hospitali ni dakika 20 au 10. Lakini kama hospitali unahisi itachukua masaa mawili matatu, si best sana kufanya. Kwa nini? Ni kwa sababu kama utakuwa umefunga juu ya mguu, ina maana damu haitafika upande wa mwili, upande wa pili wa mwili wako. Na ule upande utaparalyze. Kwa ni rahisi sana wewe kupoteza nini? Mguu. Wanashauri badala ya kufunga juu ya kidonda ufunge mguu mzima kwa kutumia bandage. Kama huna bandage unaweza ukachana shati lako au suruali ukafunga kuanzia pale chini mpaka hapa juu. Lakini wakati unafunga make sure kwamba unachelewesha tu ile sumu isitembee, lakini sio kwamba unaizuia kabisa isitembee. Maana utakapoizuia kabisa isitembee, ina maana huu upande mwingine hata damu yako haitafika na utaoza, na ukioza utakatwa. Kwa hiyo unafunga kuchelewesha ile sumu isitembee kwa kasi, wakati huo ukitafuta usafiri. Na kama atakuwa amebebwa na gari basi alazwe tu flat, lakini kama yuko peke yake hamna msaada, inabidi utumie fimbo kutembelea, uache ule mguu ukiwa unatembea na mguu mmoja kwa unatumia fimbo kwa sababu kwa kupunguza movement kwenye ule mguu. Vitu vingine usitumie pombe, usitumie painkiller kama paracetamol na nini. Hivyo tu osha ukiwa umezurika.
Ukiwa umedhulika na nyoka.
Kwa sababu utakapokuwa umetumia dawa, zile dawa zinaweza zikakupa unafuu saa zingine, ukafika hospitali wakakwambia nyoka hana sumu. Baada ile dawa kuisha nguvu ukafa. Kwa sababu yani utakuwa umetumia painkiller zikakupa unafuu, daktari akahisi labda huyu nyoka alikuwa hana sumu, kumbe wakati huo nyoka ana sumu, sema ulikunywa vidonge. Watu wengine wanatumia vitu tofauti tofauti. Tumewahi kupata watu hapa wamekuja baada ya kung'atwa na nyoka amepewa lita nzima ya mafuta ya kondoo. Mafuta. Sasa mtu ana sweat, anatapika. Lakini sio kwa sababu ya nyoka, ni kwa sababu ya vile vitu alivyolishwa. Nyoka mwenyewe hana sumu. Kwa unapotumia vitu tofauti, kwanza unamchanganya daktari. Utakapofika kule hospitali utakuta una dalili nyingi nyingi ambazo zingine sio za nyoka. Sasa utashindwa kupata ile huduma kabisa ya mtu aliyeng'atwa na nyoka. Kwa hiyo ni vizuri kama umeng'atwa, relax, funga mguu wako kwa pressure bandage. Kama uko peke yako tumia fimbo kutembelea, wakati huo mguu wako ukiwa haufanyi movement nyingi. Lakini kama mko wawili, mwenzako anaweza akakubeba. Kama kuna usafiri wa gari basi ulazwe kabisa flat, ufikishwe hospitali, usifanye kitu kingine. Kingine watu wanachokifanya ambacho pia hakishauriwi. Umeng'atwa na nyoka, badala ya kwenda hospitali unamuinda nyoka ili umuue, uende naye ukiamini kwamba nitakapoenda na huyu nyoka daktari itakuwa rahisi kunihudumia.
Kunihudumia.
Sasa wakati unafanya hivyo, vitu viwili vinatokea pale. Kwanza, unapoteza muda wakati huo unahitajika kwenda hospitali, kwa hiyo sumu itazidi kwenda. Kitu kingine kitakachotokea ni kwamba unajiweka katika hatari ya kung'atwa tena na nyoka, kwa sababu nyoka naye hata kusubiri tu umshike kirahisi, atajaribu kujihami akung'ate tena. Sasa second bite ina complicate treatment. Utakapong'atwa mara ya pili itakuwa vigumu wewe kutibika na kupona. Kwa hiyo usije, hata kama nyoka unamuona, usije ukajaribu kuanza kumuua, maana nyoka naye atajaribu kujihami akung'ate tena wakati huo umeshang'atwa mara ya kwanza,
Kwa nini second bite inakuwa ni complicated kwenye treatment? Ni kwa sababu
kwa sababu alishakuwekea kiwango cha sumu mara ya kwanza. Sasa atakapokuwekea mara ya pili, dozi itakuwa kubwa, kwa hiyo itakuwa complicated kwenye treatment. Utaweza hata usifike hospitali. Kwa sababu one bite at least, lakini ukipata second bite, third bite, inakuwa vigumu wewe kuweza kupona.
Na mtazamaji anaitwa Jamali, moja kati ya waongozaji katika eneo hili la Snake Park.
Ambapo huduma ambazo anazitoa ni kama alivyosema, ni katika swala zima la kuja kutalii, uje kujionea aina mbalimbali za nyoka. Hapa ni Meserani, jirani kabisa na eneo la Duka Bovu. Naitwa Msagati Julius, hii ni Nguruka TV. Sasa tukajionee hao nyoka wenyewe na makundi yao jinsi yalivyo. Inasemekana kuna nyoka ambao wala hawana madhara yote kwako, eti kwamba unaweza hata ukamfuga ndani. Ni ya kweli hayo? Tutajionea ndani huku. Karibu.